Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri na kama kawaida hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital kila siku asubuhi na kufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za awali mapema kabisa kutoka kwenye magazeti yetu. Mkononi niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti kubwa la michezo nchini Tanzania. Acha nianze na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, kilichoandikwa ni kicheko na kilio. Bajeti ya pita kwa kishindo, barabara vijiji zapewa fungu, lakini kodi ya majengo, miamala ya simu. Mwigulu atoa ufafanuzi. Bilioni 322 ni kiasi cha fedha ambacho kimeongezwa katika bajeti mpya ambazo zitakwenda katika barabara za vijijini. Habari hii na ukubwa wake inapatikana ukurasa wa pili. Lakini wanaoandika habari za Sabaya watishiwa, habari kamili ukurasa wa 6 imeandikwa hivyo. Hali halisi nyuma ya tishio jipya la corona. Bwana bwana, madaktari wengi sana wamezungumza hapa, lakini pia Askofu Shoo naye kazungumza, Shehe Mataka kazungumza jambo. Unajipatia nakala yako nafahamu kwa kina. Serikali na viongozi wa dini wasisitiza tahadhari, wananchi watofautiana, madaktari wafunguke, imeandikwa hivyo. Lakini siri ajali ya Morogoro, dereva alidanganya amebeba msiba, vifo vyafika 9. Habari ya kusikitisha kabisa hii, ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, Karia sasa kikangoni, imeandikwa hivyo. Ni kamati ya uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF limevunja ukimya baada ya rais anayetetea kiti chake Wallace Karia kudaiwa kufanya kampeni kinyume kabisa na kanuni. Jipatie nakala yako fahamu kwa kina. Lakini Sapong pamoja na Fiston na Shikalo kutemwa Jangwani. Bwana bwana, haya mambo vipi? Anyway, nikupatie taarifa katika gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza ni masuala mazima ya bunge pamoja na budget, kwamba mzigo umepita kwa kishindo kabisa. So naona habari picha hapa inamuonyesha Mwigulu Nchemba, waziri mwenye wizara yake husika, ana kicheko kizuri kabisa, lakini pembeni anapewa mikono ya pongezi na baadhi ya viongozi ama wabunge katika bunge hapa, na kwa mbali kabisa namuona ndugu yangu Innocent Bashungwa, naye ni moja kati ya watu ambao wanaachilia mikono yao ya pongezi. Safi kabisa, safi kabisa. Lakini taarifa ya tishio jipya la corona ni moja kati ya habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Yes, upande wa gazeti Thecitizen, unakutana nayo. Ukurasa wa tatu kuna taarifa mpya kuhusiana na Fatma Karume, nini kinaendelea kwa yale ambayo yalikuwa tayari yamejitokeza. Unajipatia nakala yako unafahamu kwa kina. Naomba nikupeleke kwenye michezo pamoja na burudani. Gazeti Mwanaspoti kubwa kabisa, tunakata kiu. Watakuja kweli Simba watakata kwa Mkapa, sasa bado 4 tu ubingwa huo bwana. Lakini ile back to back inarudi bwana. Manji apagawisha mastaa Yanga, mapro wapya watano, noma kabisa mtu wangu. Lakini mzigo wa Euro leo Jumatano, Ureno anakipiga na Ufaransa saa 4 kamili za usiku. Na bana, Simba na Azam wakutana angani, kikosi cha Simba mara baada ya kumalizana na Mbeya City, ukurasa wa 3. Lakini kigogo TFF alalama kanuni zinakiukwa, imeandikwa hivyo. Habari za kimataifa, Baka kusuka chama moja la Ronaldo na pamoja na Messi, imeandikwa hivyo. Lakini Ramos anaitaka Manchester United. Ratiba yote ya Top 6 Premier League inapatikana bwana kwenye gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mwisho kabisa. Euro milioni 100, hii ni ofa ya kwanza ya Man City kwa Kane. Bwana bwana, mimi nimekamilisha. Jipatie nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.